Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya soka ya Azam, na mchezo huu ulikuwa ni hatua ya nusu fainali ya kombe la FA ama Azam Federation Cup. Fahamu mchezo huu tunaona ulikuwa na mvuto mkubwa sana, na hii ni maana halisi ya nusu fainali kwa sababu timu hizo zote zimeweza kutoana jasho kwa sababu mchezo ulikuwa ni mgumu. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club siku ya leo kimeweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo liliweza kupatikana dakika ya 89 kutokana na kazi kubwa aliyoifanya Bernard Morrison na kumsaidia mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone kuipatia Simba bao la ushindi. Na kwa upande mwingine Simba wameweza kufuzu fainali ya kombe la Azam Federation Cup kwa mara ya pili mfululizo, na sasa ifahamike hawa ndio mabingwa watetezi wa kombe hili. Lakini turudi kwa kile ambacho kiliweza kujiri dakika ya 89 ambapo ifahamike Simba ndiyo muda ambao waliweza kupata bao, na tumeweza kushuhudia bao hilo limeweza kuibua utata mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia Manula ndiye aliyeanzisha mpira kisha Morrison akaupokea. Baada ya Morrison kuupokea akaweza kumzidi spidi Pius Kwanga, fullback namba 3 wa klabu ya soka ya Azam. Kisha nje kidogo ya eneo la 18 Pius Kwanga akamchezea rafu Bernard Morrison. Lakini kwa upande mwingine Morrison kwa ujanja aliyokuwa nao, basi wakati wachezaji wa timu ya soka ya Azam wanahangaika kupanga ukuta na mwamuzi akiwa mbele yao, basi Bernard Morrison akachukua mpira haraka. Kisha Bernard Morrison baada ya kuchukua mpira akauanzisha kwa mchezaji Luis Jose Miquissone, na Luis Jose Miquissone akaipasia nyavu na kuiandikia timu ya soka ya Simba bao hilo, ambalo bao hilo kwa upande mwingine watu wengi wameweza kuona mwamuzi alifanya kitendo ambacho si cha kiungwana kuruhusu Morrison kucheza mpira. Sasa fahamu kwanza sheria imekaje. Ifahamike ni goli halali kabisa, kwa maana mwenye haki inapotokea faulo ni aliyefanyiwa faulo, hivyo endapo aliyefanyiwa faulo atainuka na kuendelea na mchezo, hakuna tatizo kabisa. Kwa hiyo tulimshuhudia Morrison ndiye aliyefanyiwa faulo, lakini akaamka haraka haraka akachukua mpira akaanzisha. Kwa hiyo ni goli halali kabisa. Lakini walichotakiwa kukifanya wachezaji wa Azam ni kusimama mbele ya mpira ili kumzuia aliyechezewa faulo mpaka pale mwamuzi atakapomtoa na kuruhusu mpira na kuwapa nafasi yao ya kujipanga. Kwa hiyo kwa upande mwingine goli la Simba ni goli halali kabisa na goli halina utata. Sasa baada ya mchezo kumalizika, tumemshuhudia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba na mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji kwa upande wake ameweza kuzungumzia mchezo wa Simba, hususan goli aliloshinda mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Watu wengi wameweza kumsifu Bernard Morrison kwa kitendo ambacho aliweza kukifanya. Fahamu kwa upande wa Modewji, kwa upande wake ameweza kuposti baadhi ya goli ambalo lishawahi kufungwa la namna hiyo, ambapo goli hili alilifunga Nacho Fernandez, mchezaji wa Real Madrid, na kwa upande mwingine mchezaji huyu alianzisha mpira haraka haraka. Sasa kwa upande wa mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kuandika hivi: always be attentive in football. Hii ni kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili neno hili linamaanisha kwamba kuwa mwangalifu kila wakati kwenye mpira wa miguu, kwa maana kwamba wachezaji wa Azam ndio ambao wanastahili kulaumiwa kwa kosa ambalo wamelifanya siku ya leo, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine wao ndio wangetakiwa kuwa angalifu kusimama mbele ya mpira, na Modewji anakuambia kwamba kuwa mwangalifu kila wakati kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa upande mwingine Mo ameweza kufurahishwa na kiwango ambacho amekionyesha Bernard Morrison na kuwa makini na jinsi alivyouanzisha ule mpira. Vile vile tumeweza kumshuhudia mchezaji wa timu ya soka ya Azam anayefahamika kwa jina la Agrey Morris. Huyu ni nahodha wa Azam, ameweza kusema hivi: ni uzembe wetu tumefanya, ndio tumefungwa. Kwa hiyo kwa upande wa Agrey Morris ameweza kubali ni uzembe wao wameweza kufanya, na ndio maana wameweza kuliruhusu lile bao dhidi ya Simba Sports Club. Kwa upande mwingine fainali watakutana Simba na Yanga katika moja ya katika mkoa wa Kigoma, na kwa upande mwingine watu wengi wanasubiria kuona mtanange huu, kwa sababu ifahamike timu hizi zote ni timu ambazo zikikutana basi shughuli yake inakuwa si ya kitoto. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako, na wewe unalizungumziaje goli la Simba dhidi ya timu ya soka ya Azam? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.